Kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS imetoa ripoti kwamba kwa mwaka ulioishia Novemba na mwaka ulioishia Desemba 2022 bei ya vyakula iliweza kuwa na utofauti ama kuonekana utofauti, kwa maana kwamba mwezi ulioishia Novemba kiwango cha bei ya manunuzi ilikuwa ni 4.9, lakini baadaye mwezi Novemba iliweza kuishia 4.8. Kwa mantiki hiyo, mimi nimeamua kufika katika maeneo mbalimbali hasa haya ya wauzaji wa bei za vyakula katika migahawa mbalimbali ambao wanajishughulisha na hii biashara ya uuzaji wa chakula, kuweza kufahamu ni kwa namna gani wao wenyewe wanaweza kumudu bei za bidhaa madukani, lakini pia wanaweza kuepuka hasara ambayo pengine wangeipata katika migahawa mbalimbali.
Tunapitia changamoto sana kama sisi tunaofanya biashara kama hizi. Kwa mfano, bei zimepanda, bei za vyakula. Yaani ukienda dukani unapata shida sana sababu bei imepanda, na ukiangalia ukienda kuchukua ile bidhaa ukaja ukampikia mteja ukampakulia, yaani inatakiwa ubalance ili kusudi mteja asione umempunja, na wewe pia unatakiwa upate faida.
Pata kuwasikia wafanyabiashara wenyewe katika migahawa mbalimbali wameweza kuelezea kila ambacho wanakifanya katika kuhakikisha kwamba wao wenyewe hawapati hasara katika biashara zao, lakini pia wana maintain vipi mazingira ya kibiashara katika kila ambacho wanakifanya. Mbali na hapo, pia mchumi mwenyewe ameweza kuzungumza ni kwa namna gani watu wauza vyakula hawa waweze kufanya ili kusudi wasiweze kupata hasara na kupata changamoto katika biashara zao.
Kuna wafanyabiashara mfano mama nitilie, kwa kipindi hiki wanatakiwa kuwa makini sana kwa ajili ya biashara zao kuhakikisha kwamba zinakuwa endelevu, lakini pia wajitahidi wateja wao wasiwakimbie kwenye kipindi hiki, kwa kuwa chakula ni kitu ambacho hakina mbadala, ni kwenye kitu ambacho kwamba demand yake mara nyingi ni inelastic. Kwanza achunguze bidhaa anayonunua, ananunua wapi. Kama inawezekana wajiunge kwa ushirika, wanunue kwa pamoja, wajaribu kupata discount kwenye manunuzi ili wapate bei iliyo na ushindani kidogo.
Naitwa Evans Edward Mlyakado, SAUT TV.